Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, bwana, kuna watu wanaangukia kwenye bahati kubwa ya kinomanoma, mfano kama watoto wa Diamond Platnumz. Wamepata zari kinomanoma kuzaliwa kwenye familia tayari yenye umate umate, wakati baba yeye ndo alikuwa akihustling, na baba ndiye anayejua shida kulingana na matatizo aliyopitia mpaka kuingia kwenye mziki, mpaka kuja kutoka, alikuja kukaa fresh kinomanoma na kuwa na pesa. Ametumia nguvu nyingi sana, akili nyingi sana na ameteseka kinomanoma. Sasa bahati iko kwa watoto wa Diamond Platnumz. Hawa bwana ni kwamba tangu kuzaliwa kwao mpaka kukua kwao mpaka hapo waliko na maanake wanaendelea kukua, ni kwamba hawajawahi ku experience chochote kuhusiana na shida, yani hizi shida kwamba wamekosa chakula, amekosa mavazi, amekosa chochote anachokitaka kwao, ni jambo ambalo haliwezi kutokea ama hawajawahi kuexperience kujua kwamba shida wanazokutana watu nazo uswahilini, maisha ya uswahilini kwamba yakoje. Wao wanaona maisha yote yako sawa kwa sababu wamekulia katika maisha mazuri na wanaendelea kukulia katika maisha mazuri, wanaweza kuishi kwamba dunia nzima watu wote wanaishi maisha kama ya kwao. Watu kama hao bwana, hata ukikutana nao wakiwa wamekuwa, ukimwambia bwana nina shida, inakuwa ni ngumu kukuelewa kwa sababu hajawahi kuexperience dhiki na shida za kibongobongo, kwa sababu tayari amezaliwa kwenye familia yenye umate umate, shule nzuri, maisha mazuri kama hivyo, wanakula na kuenjoy, wanapanda ndege, wanakula bata shushu, vyovyote vile wanavyotaka. Haya ndio maisha wanaoishi bwana watoto wa Diamond Platnumz. Shida kwao ni jambo ambalo hawalijui na hawalifahamu kabisa.